Maana najua
Aliniambia hivi, nilikuwa nadaiwa na jamaa. Ashaniweka mpaka ndani ya jamaa rafiki yangu. Nikaa ndani kwa siku moja. Sio mara yangu ya kwanza, nishakaaga mpaka Butimba mimi kule Mwanza zamani. Nishakaa Butimba siku 4. Zamani wakati ile sijamo na jeshi mkorofi korofi. Nafaa vurugu hapo nikaekwa ndani. Sio the first time, lakini safari niwekwa ndani tu hapa. Kwa ajili ya kijana mwenzangu, kijana sio kijana mwenzangu, kijana wangu mmoja kwa dada laki 6. Kesi ilianza polisi, mimi nikasirika nikamwambia sikulipi. Sababu kesi ilianza polisi, haijaisha polisi akaenda kwa Sudi Brown. Ambaye jana ndo aliniambia mwanangu ataja. Kwa kutoka kwa Sudi Brown, kesi hiyo tena baada ya miezi mitatu ikarudi polisi. Afu mimi nikatupwa ndani. Anasema huyu juzi juzi kati ananiambia baba, relax, nimekulipia 350,000 na baadaye kwa amelipa 150,000, kwa amelipa 500,000, kwa bado 100,000. Kwa hiyo nikaa nimerelax kweli kwamba ile kesi kule imeisha. Ni kitu cha heshima sana. Hicho ndo nitakumbuka zaidi. Na ndio kitaniumiza sana. Lakini ni sawa. Tufuate alivyokuwa anasema Magufuli kwamba tumtangulize Mungu.
Pole sana baba, lakini pia kama Global TV tungependa kila mtu ambaye labda mimi nachoona kwa vile nawaelewa wewe na Maunda mlivyokuwa marafiki kiasi gani, lazima kuna neno moja zuri sana ambalo ataenda nalo.
Maunda kitu kimoja nilichomfundisha siku za mwisho, sio siku za mwisho, kwa miaka ambapo tupo miaka, nilimuhinikiza sana amfahamu Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.